Na mnaweza ukaniita mfalme wa kijiwe na hiki ni kijiwe cha meza ya kahawa. Hapa ni Karume, kama unavyoona mashabiki tayari wako hapa, wadau, wanachama wa soka Simba, Yanga wote wako hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimetokea jana. Draw ya robo fainali imepangwa, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Yanga Rivers United. Wanaamini kwamba wanatoboa hatua ya robo fainali na kwenda hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Tunakwenda kuwasikiliza wanayapi ya kuzungumza, lakini Yanga wanajiamini zaidi, Simba wakipoa. Ni kweli? Twende tukawasikilize sasa. Ukifika hapa wenyewe wana salamu ya kutukaribisha. Yanga, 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 Yanga.
Daima mbele, daima mbele, daima mbele, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Asanteni sana wananchi. Makofi kidogo.
Bwana, hii ni Karume kama ambavyo nimetoka kuambia, na hii ni meza ya kahawa. Tunazungumza sasa. Jana draw imechezeshwa na Yanga dhidi ya Rivers United. Mnaonekana kujiamini sana brother, tukianza na wewe. Jina?
Jina nafahamika kama Doto au akili kubwa utambua akili ndogo za Simba, ila akili ndogo za Simba zitambui akili kubwa ya Yanga. Hilo ndo jina langu. Kwa hiyo draw imepigwa, si kwanza draw tulikuwa tunaisubiria, sababu kama tulikuwa pale Salamanda Tower ambaye kwa mkurugenzi wa GSM na ambaye ndio mdhamini mkubwa wa Yanga, ina maana kwamba kile ambacho kilikuwa kimefanyika usiku ule moja kwa moja kilionyesha kwamba Yanga wamejiandaa wakiwa wanasubiri matokeo ambayo tayari waliwakilishwa na CEO wa Yanga ambaye alikuwa kule, CEO wa mpira ambaye ameifanya TP Mazembe kubeba klabu bingwa mara 5, shirikisho mara 2, klabu bingwa ya dunia wamecheza mara 2 juu ya yule jamaa Mzambia ambaye ndio CEO wa Yanga sasa hivi. Na wenzetu waliwakilishwa na CEO wa uchumi Kajuna, yani kwamba kwenda kuangalia Simba itavaa jezi rangi gani Visit Tanzania wauze basi, maana yule sio CEO wa mpira. Umeelewa? Kwa hiyo kuna CEO wa mpira na CEO wa uchumi. Kwa hiyo kikubwa si tulipokea ile draw kwamba tunakutana na watu ambao tulikutana nao mwaka 2002 ambaye walitupiga tukiwa home goli moja, wakaenda kutupiga away goli moja, wakatoa katika ile michuano wao wakasonga mbele. Kwa hiyo cha ukifurahia zaidi imekuwa ni wakati wa kisasi kwa Yanga, iwe Mwarabu iwe Mwafrika mwenzetu, ni lazima twende tukalipize kisasi. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba nia na mazumuni na malengo ya Yanga yani ni kuweza kuleta kombe la shirikisho la kafu hapa Tanzania, kombe ambalo hata Simba hawajawahi kucheza fainali wala kufika nusu, zaidi ya kufika robo kutengeneza pointi 4, wakaingia best loser klabu bingwa kama Alimamde.
Yeah. Na inaonekana mnawabeza sana Simba na nyinyi mnajiamini sana. Kwa nini?
Kujiamini kwetu kunatokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho na utawala bora na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, ambayo Yanga hata ukienda sasa hivi wana kadi za wanachama lakini Simba hawana. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambayo sisi tunajaribu kujivunia na kuongea sehemu yoyote, na kuwa ndio klabu kubwa ya kwanza Tanzania kuweza kulipa kodi kubwa serikalini kwa kupitia kwa waziri wa michezo na kwenda kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kila Yanga ikimaliza michuano anakuambia sasa hivi ni mwendo wa kumi kumi. Wana Yanga, mama anasemaje? Mwendo wa kumi kumi. Mama anasemaje? Mwendo wa kumi kumi. Mama anasemaje? Mwendo wa kumi kumi. Makofi kidogo. Yanga, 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 Yanga. Doze, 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 doze. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho sisi kinafanyaje? Kinajaribu kutupa ujanja na kutujengea ujasiri wa sisi kuweza kufikia malengo yale ambayo tumeyatarajia. Sababu siku zote unapokwenda kuwekeza kikubwa ni lazima upate faida. Faida ya mpira haitokani na kuuza labda jezi, haitokani na kuuza kwamba umeuza labda viatu. Faida ya mpira inatokana kwamba na kupata ile pesa ambayo ya mpira ya kubeba mataji. Umenielewa? Au ya kuingia robo au ya kuingia nusu. Leo Yanga kama itabahatika kwenda katika hatua ya nusu, umenielewa, kama ambavyo tunakwenda kuelekea kwenda kubeba kombe, ina maana tunakwenda kuchukua bilioni 2.9, hela ambayo Simba wamecheza miaka yote hawajawahi kuibeba kwa pamoja. Kwa hiyo Yanga inakwenda kuvuka lengo na inakwenda kuandika historia. Yanga ukiangalia hata michuano ambayo wamecheza wakiwa wako nyumbani, Yanga ndiyo timu ambayo imetengeneza unbeaten katika michuano ya kimataifa, haijawahi kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba imeshafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, imefungwa hapa ikaitwa Raja binti Rajab wakiwa nyumbani, wanakwenda away tena wameenda kuitwa Raja binti Rajab wakiwa nyumbani. Lakini nao Wydad wakasema hapana, kwamba kuwaita Raja, umenielewa, au Simba binti Rajab, tatu binti Rajab, Kwamba mkwanza nyinyi si ndio wa kwanza kuwaita Tatu binti Rajabu mwaka 2011 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunatoka hapo tunakwenda kwetu tukaenda kuwaita Pili binti Wydad katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo leo inaonekana sasa Simba ngoma imepokezana. Yaani unajua unapoolewa na Kulwa na Doto lazima uwasome. Wote wanaweza wakaja kwa pamoja, usimjue Kulwa nani Doto nani. Sasa ndio kilichotokea katika draw.
Sawa, unaitwa nani ndugu yangu?
Bana, mimi naitwa akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo itambue akili kubwa.
Sawa, huyo ni mdau wa kwanza wa Yanga Afrika kitamba hivyo. Tunahamia kwa mdau wa pili. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Baba Hawa au mwenyekiti wa Yanga wa Karume, wa tawi la Karume, tawi jipya.
Ndio.
Tunamsupport JSM.
Ndio.
Bana, mimi sina mengi sana ya kuongea. Nilikuwa ndugu zetu kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi sana yalikuwa yanazungumzwa kabla hii draw kuchezwa na kabla hatujawahi kufika robo, kuna ndugu zetu kwa maneno mengi walikuwa wanaongea kwamba wengine walikuwa hawajawahi kuiona Yanga inafika robo. Na uzuri Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo ilikuwa na kipindi kile ilikuwa bado wadogo wadogo. Sababu Yanga imewasubiri mpaka wamekuwa ndio imeingia robo, kutaka kujua Yanga kubwa.
Ningepewa idadi nyingi ingekuwaje?
Wydad. Wydad sio hatuwezi. Wewe mimi na Bangala na Ucho uniletea Wydad. Sasa Wydad labda hao ndugu zetu ndio kwa labda ni trust na ndugu zetu. Wana sawadogo, wana Baleke, wana nungunungu, wana punda, maana wana majina ya wanyama tu. Majina ya wachezaji hawana. Sasa mimi na Bangala na Diarra na pressure gani? Mimi niletee mtu yoyote. Niletee hata National niletee leo.
Tarehe 16 unakutana nao wale.
Tarehe 16 nacheza na Sawadogo na Ubaleke. Wajiandae tu maumivu. Mimi naweka njia sawa, nasafisha Rivers huko na watumia salamu. Naanza na huyu kwanza tarehe 16.
Kwa hiyo manake kombe linakuja hapa Tanzania kama ambavyo mnajinasibu.
Nani kombe la shirikisho? Tayari shamwomba na mama ukumbi. Mama katupa mnazi mmoja pale eneo kubwa. Tushaanza na kulilemba, litapofikia kombe la shirikisho linafikia mnazi mmoja. Mama tumemuomba, mama katupa makofi kidogo. Yanga, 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 Yanga. Mama tumemwomba eneo mnazi mmoja. Sawa bana, mama katubariki wanangu, sawa eneo hili. Eneo tushaanza kulilemba sehemu ambayo itafikia kombe la shirikisho. Sawa bana, vile vile maombi tumepeleka kwa mama. Mama tunataka atupe lile dege la Magufuli la watu 300. Sawa bana, tunalifungua mbawa lile, linatembea barabarani. Tushali design lile dege tumelitoboa juu, Bangala kwa kashikilia kombe na Mayele. Sawa bana. Kwa hiyo dege linapita barabarani. Yanga, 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 Yanga.
Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Baba Hawa, okay, yeye mwenyekiti wa Yanga wa Karume, tawi jipya ambalo linapigwa JSM Sports ambalo linapigwa vita na Madunduka FC.
Bwana, huu ni upande wa kwanza wa mashabiki wa Yanga Afrika wakimaliza hivyo tambo zao. Sasa tunakwenda kule kwa upande wa Ligi ya Mabingwa Afrika, robo finali, Wydad Casablanca dhidi ya Simba Sports.
Kwenye kombe la robo, kombe la robo, wao kombe la robo.
Wana kipi kule? Tuwasikilize nao wanatuambia nini. Baada ya kumalizana na shirikisho, sasa tunakuja ligi ya mabingwa Afrika. Simba, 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 Simba.
Simba, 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 Simba.
Mtazamaji, unachokiona ndicho ambacho kinaakisi kwamba huo ndio utani wa jadi. Baada ya Yanga Afrika kule, sasa ni zamu ya Simba Sports Club. Ninao mashabiki wa Simba hapa mbele, tunakwenda kuzungumza nao. Tunaanza na wewe kaka, mambo vipi?
Shwari tu mwanangu.
Uko poa kabisa?
Fresh kabisa yani.
Bwana, Wydad Casablanca huyu hapa.
Ya, sio Wydad, sisi tumeshakutana na mtu mkubwa zaidi ya Wydad kwenye hii bara la Afrika.
Nani?
Wydad ni mtoto mdogo tu. Tushapiga National ndio wakubwa Afrika. Wydad sisi ni wa kawaida tu. Swala la Wydad kuwa mabingwa ndio inawatisha watu. Sisi tushawang'oa mabingwa tena nyumbani kwao. Sawa? Rekodi zinaibeba Simba. Hawa watu kama hawa si ndio wote tunataka kukutana nao. Na hakuna mtu amenifurahisha jana kama Robertinho. Robertinho anafuatilia jana kwenye draw ile, yuko na Ahmed Ally. Ahmed anamwambia Robertinho, bwana umeona hao Wydad? Robertinho anamwambia nipe tano kwanza, hao ndio niliokuwa nawataka.
Simba, Simba, Simba.
Ahmed anamuuliza hivi, mwalimu, mabingwa wateteze wewe waogope? Akasema hao ndo safi. Yaani hao ndo mimi nilikuwa nawataka. Sasa kombe linakujaje kama wewe umtoi bingwa? Yaani bingwa atoke ndo wewe uwe bingwa. Sawa? Yaani ili uwe bingwa sio upangiwe na Rivers. Uwe bingwa upangiwe na bingwa.
Mtazamaji, hiyo ndiyo hali ambayo iko hapa Karume. Hapa ni nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani na hii ndiyo familia yangu.
Tunatamba nyumbani.
Yes.
Tuendelee kaka, unasema?
Yaani ni hivi. Bingwa wa shirikisho ni nani? Yaani bingwa wa shirikisho ukipangiwa naye ukimtoa ndio wewe unakuwa bingwa, sio Rivers. Yaani ili uwe bingwa wa Champion League umng'oe bingwa wa Champion League. Sasa wewe unaogopa eti kwa sababu yule bingwa. Robertinho akamwambia Ahmed, yaani hawa ndio safi, tukiwang'oa hawa sisi ndio mabingwa wa Afrika. Rivers wanashika nafasi ya ngapi kwenye ramani ya soka?
Kwa ubingwa unakuja huu hapa ligi mabingwa.
Yaani ukimng'oa yule Wydad yule tunachukua ubingwa. Si ndio bingwa mtetezi, kuna aliyebaki?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns wakati wao washangoka. Yaani kama finali unacheza na Wydad, Mamelodi nani? Mamelodi kachukua ubingwa 2015. Mpaka leo si ana struggle kama Simba hivyo hivyo.
Eh bwana wewe eke yako nani?
AK yangu Nyerere.
Unatokea wapi? Mkoa gani? Mkoa gani?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Kabila?
Kabila ni Mluguru.
Tuambie kwa Kiluguru hapa. Simba bingwa.
Kwa Kiluguru Simba bingwa ni hivyo hivyo. Simba bingwa.
Neno lolote basi kwa Mo.
Mo timu yetu Sambi Inoga. Utugalile wachezaji mwakani tusole ubingwa wa Afrika.
Simba, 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 Simba. Naam, huyo ni wa kwanza mshabiki na mwanachama Simba Sports. Tunahamia kwa wa pili hapa tusikize anatuambia nini. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Umeona kulivyojaa leo?
Kumejaa kama kawaida, ni watu wa Simba hawa.
Unawaita kwa Mkapa?
Kwa Mkapa waje, waje wala wasiogope. Sawa, yani wasiogope kabisa yani. Ateranyo di poro disperado.
Nini hiyo?
Ateranyo di poro disperado.
Lugha gani hiyo?
Yani hichi ni Kispanyora. Yani maana yake unapoutaka ukubwa usimuogope mkubwa. Simba, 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 Simba! Simba! Simba!
Sawa, twende.
Ehe.
Twende.
Kwa hiyo siku zote unapoutaka ukubwa usiogope kucheza na mkubwa.
Sawa.
Yaani eti Yanga anaona kapangiwa na mtoto, yani Liva anamuona mtoto. Umenielewa bwana? Lakini Waswahili wana msemo wao, wanasema mawala hawaachani. Huyu ni awala yake. Umenielewa?
Wewe unawaambia nini wale? Unawaambia nini wewe?
Yaani ninachowaambia waache dharau.
Sawa.
Huyu mtu ameshakuja nyumbani kwako kwenye kitanda chako, alafu kakupeleka nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Yaani kakugonga huku kakugonga kule. Leo wewe ujasiri unaupata wapi wa kusema kwamba unaweza ukamtoa huyu mtu?
Sasa waambie kwamba kombe linakuja hapa nyumbani, ligi ya mabingwa hiyo.
Kombe linakuja, unajua kwa sababu gani?
Sawa.
Yaani unajua sisi tunaenda na historical fact. Sawa eh?
Ndio.
Simba siku zote, yani bingwa wa aina yoyote mlete kwa Simba.
Ndio. Sawa.
Umeelewa? Santos anachukua ubingwa, analetwa kwenye mikono ya Simba, anakuja hapa sare ya bila bila.
Ndio.
Tunakwenda South Africa, tunaenda kutoa naye sare ya 2-2. Santos tunamvua ubingwa. Wewe unazungumzia habari ya Wydad.
Kwa hiyo sawa.
Zamaleki 2002, 2002, 2003. Anatoka kucheza fainali na Juve. Juve ya moto. Juve ya midfield pale katikati uko babu wa mpira Zinedine Zidane. Umeelewa?
Tupe vitu, tupe vitu.
Ina Gattuso.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ina watu wenye akili zao, ina Cannavaro, sio Cannavaro huyo wa Yanga, Cannavaro. Umeelewa? Ina Pirlo, Andrea Pirlo. Ina Buffon nyuma, golikipa. Lakini wanakutana na Zamaleki, wanakwenda kuwatoa Zamaleki kwa goli 2-1. Zidane jasho anafanya kukamua. Zamaleki ile inakuja hapa, imeshika nafasi ya pili duniani, inakuja kukutana na mnyama. Alafu mnyama huyo ana mchezaji yoyote wa nje. Yaani umeelewa?
Sasa
Yaani naizungumzia Simba hiyo hapa nyuma hapa nina Pawasa na Amri Said Stam, mtu asiyejua kuongea wakati anacheza mpira.
kimya kimya.
Nyuma kuna Kaseja, mbele kule na Gabrieli. Umeelewa? Zamaleki anakuja hapa tunampiga kidude, goli la Gabrieli, tunakwenda Misri tunafungwa 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti, Kaseja anadaka penalti mbili. Historia ya
Sasa
umeelewa?
tuma
Sasa Zamaleki ametolewa, bingwa mtetezi. Zamaleki ametolewa. Huyu Wydad nani?
itakuwaje Wydad Casablanca? Malizia kwa Kispanyola, waambie watu wa Yanga neno lolote kwa Kispanyola. Waambie watu wa Yanga. Wape Kispanyola.
Mbona amekasirika vipi?
Wape neno.
Mbona amekasirika?
Wape neno. Wape neno.
Wape neno, wape neno, wape neno. Wape neno. Wape neno. Wape neno kwa Kispanyolo.
Kispanyola wanakuambia shikavina manyadi ya manya. Yaani nyinyi ni watu wa kulala na njaa tu siku zote.
Bana, irudie tena unasema?
Shikavina shika star joint ya manyadi ya manya. Yaani hawa ni watu wa kulala na njaa siku zote. Umenielewa?
Bana, unaitwa nani umesema? Jina lako?
Mimi naitwa Abduli Shaibu Wega au Mr. Teacher. Mzee wa Paku Paku Manjari, hoteli yangu hiyo hapo hiyo.
Poku Poku Manjari.
Paku Paku Manjari.
Bana, malizia.
Yaani mzee wa kupika vitu vitamu.
Bana, Simba, Simba,
Simba! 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 Simba, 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 Simba.
Kwa kumalizia.
Bana,
Hawana. Kwa kumalizia, mtoto alali na hela, masikini akiokota kapo la hela jalalani ana uwezo wa kufa na uchizi kwa sababu hajawahi kushika hela. Yanga hawajawahi. Kwa hiyo lazima
Bana, mimi kutoka hapa kijiwe cha kahawa Karume sina cha kuongeza wala hii nini? Hii nini? Bana, mimi nasema asante. Asante sana. Jina langu ni David Felician na nimemaliza hivyo.